Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi kwa kuwachagua viongozi watakaoongoza mkoa huo kwa kusaidiana na viongozi wengine katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ambao ulifanyika katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi uliopo Kikwajuni mjini Zanzibar.
Kuna wengine hawaonekani kwenye majimbo yao, kuna wengine wanabadilisha majimbo kama kanzu. Leo kagombea jimbo lao hili, kesho atagombea jimbo jingine, kesho kutwa atagombea jimbo jingine. Sasa huko unataka umeharibu, unataka kuharibu wengine. Sababu unakubali mwenyewe kwa mwakilishi au mbunge wa Jang'ombe, baki huko huko. Ukiharibu ndio umeharibu, usitafute kwenda kuharibu kwengine. Umeamua kuwa mbunge mwakilishi wa Chaani, baki huko huko, sio kutoka Chaani uje Mahonda.
Amesema uzoefu umebainisha wazi kwamba wawakilishi na wabunge wanaoendelea na majukumu yao ndani ya majimbo yao hukumbwa na matatizo ukiwemo ushawishi, fitina na majungu yanayobuniwa na wale wanaotaka nafasi hizo, jambo ambalo huchangia kukosekana kwa uwajibikaji. Akigusia suala la uchaguzi ndani ya chama, Balozi Seif amesema wanachama wenye kufaa kuchaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wale waliojaa sifa za ziada kupita wengine katika kujenga umoja na mshikamano kwenye taasisi hiyo ya kisiasa. Amesema sifa hiyo ya wanachama lazima iende sambamba pia na uwezo wa kiongozi huyo wa kuwashawishi wasiokuwa wanachama kujiunga na chama hicho katika kukijengea nguvu za kuendeleza ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. Akisoma risala ya mkoa wa Magharibi, katibu wa CCM wa mkoa huo Bibi Aziza Ramadhan Mapuri amesema Chama cha Mapinduzi mkoani humo kimepata mafanikio makubwa katika kujenga upendo miongoni mwa wanachama wake. Amesema upendo huo umeuwezesha uongozi wa mkoa huo kuisimamia vyema serikali kwenye ngazi ya mkoa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Bibi Aziza alifahamisha kwamba katika kipindi cha miaka 5 inayomalizika hivi sasa, CCM mkoa wa Magharibi umefanikiwa kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kisasa ya mkoa inayoambatana na uwepo wa vitega uchumi vitakavyowezesha mkoa huu kujitegemea wenyewe badala ya kujiepusha tegemezi. Naye mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi aliyemaliza muda wake ndugu Yusuf Mohamed Yusuf amesema chaguzi zilizokuwa zikiendelea ndani ya chama kuanzia ngazi ya shina hadi mkoa ni matukio muhimu ya kuendeleza demokrasia ndani ya chama.
Naelewa kabisa kwamba CCM ndiyo chama ambacho kina malengo ya kuwaletea wananchi maendeleo na hususan maskini. Kwa hiyo mtaendelea kuishi ndani ya Chama cha Mapinduzi, mtakuwa tayari kutumikia chama changu cha Mapinduzi wakati wote, saa yote, siku yoyote, lakini pia kuzitumikia serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndugu Yusuf amesema katika kipindi chake cha utumishi wa nafasi hiyo ndani ya kipindi cha miaka 15 ameshuhudia mabadiliko makubwa yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi katika kipindi kifupi, jambo ambalo anastahiki kupongezwa viongozi pamoja na wanachama wenyewe. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.